Haleluya.
Hallelujah.
Ajapohuzunisha tena yeye anafariji kwa huruma zake nyingi.
Though he grieves, again he'll have compassion through his great mercies.
Unaamini hilo?
You believe that?
Haleluya.
Hallelujah.
Unaomba huku unamuonyesha Mungu neno lake alilolisema.
You pray while showing God the word he said.
Wewe Bwana ulisema upendezi na maadamu kuteseka,
Lord, you say that you do not afflict willingly.
hata hajapoteseka tena utamuinua.
Though he suffers, again you raise him.
Ulisema unaweza kuhuzunisha mwanadamu tena utamhurumia.
Say that you can grieve man, and again you'll have compassion.
Nihurumie hapa mimi ni mwenye dhambi, Yesu nihurumie.
Have mercy on me. I am a sinner, Jesus. Have mercy.
Unaomba huku ukimwonyesha Mungu neno lake alilonena yeye.
You pray showing God the word that he spoke.
Mungu atasema na ni kweli mimi si nilisema, nijapohuzunisha tena nitamrehemu mtu.
God says that truly I'm the one who said this. That though I grieve, I will have compassion still.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena mimi nilisema kweli, sitaacha mwanadamu kuteseka milele.
Truly I said that I will not leave one to suffer forever.
Mbona huyu amekaa na tabu siku nyingi
Why has this one been afflicted for long?
na amenitumaini mimi, hana njia nyingine, ananingoja mimi.
And he has trusted in me. And he has no other way. He's waiting on me.
Akuona umetulia, dhiki iko kweli, kuzongwa kuko kweli, shaka iko kweli, lakini umemtumaini yeye, huku unajitakasa.
To see you calm, there is tribulation truly. You are truly distressed. There is perplexion. But you have hoped in him while cleansing yourself.
Hata ukakaa muda gani, Mungu mwenyewe na kuona unamuomba sawa sawa na neno lake, haleluya, atakuinua, atakuinua.
However long it takes, God himself to see you praying to him according to his word, hallelujah, he will raise you. He will raise you because he said that I will behold my word and fulfill it.
Maana yeye alisema, nitalitazama neno langu nilitimize, nitalitazama neno langu nilitimize.
I will hasten my word and fulfill it.